Siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa familia ya marehemu Takeoff, rapper ambaye alikuwa akihusika kwenye kundi la Migos, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Alizaliwa June 18 mwaka 1994. Nakumbuka kwamba rapa huyu aliweza kufariki kwa kupigwa risasi Novemba 1 mwaka 2022 katika mji wa Houston nchini Marekani. Sasa kama rapa Takeoff angekuwa hai, basi angekuwa anatimiza miaka 29. Sasa taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa siku ya jana ni kuhusiana na wawili ambao walikuwa wamebaki, walikuwa pia ni members wa group la Migos. Hapa namzungumzia Quavo pamoja na Offset ambao walikuwa hawana ukaribu baada ya kifo cha Takeoff. Umeona eh? Kama unakumbuka Takeoff pamoja na Quavo ndio walikuwa watu ambao wanaelewana, kwa sababu Offset alijiengua kwenye group la Migos mapema sana na iliwafanya hao wawe na matabaka sasa. Na baada ya kifo tu cha Takeoff, basi Quavo pamoja na Offset wakawa hawana ukaribu tena, kwa sababu inaonekana kama walikuwa na ugomvi kidogo baada ya kifo cha Takeoff. Sasa siku ya jana, kwa sababu ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa ndugu yao ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, basi waliweza kujumuika kuwa pamoja, na kama unaona kuna hizo picha zinasambaa baada ya kuwaona Takeoff pamoja na baada ya kuona Offset pamoja na Quavo wakiwa kwenye sherehe hii ndogo ambayo iliandaliwa na familia kwa ajili ya kukumbuka kumbukizi ya kuzaliwa ya Takeoff. Walikuwa wamevalia mashati ambayo ina picha ya marehemu Takeoff, lakini pia sio wao tu, familia pamoja na ndugu ambao walijumuika walikuwa wamevaa special outfit kwa ajili ya kuweza kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya rapper Takeoff ambaye kwa sasa hivi hayupo tena duniani. Lakini pia kitu ambacho kiliwafanya mashabiki waendelee kuwa na moyo kwamba hawa washikaji wawili wanaweza kuwa wapo tayari, wana uelewano baada ya kuwaona wakiwa wanafanya mazungumzo, lakini pia wanatamani mashabiki kuwaona wakiwa wanafanya pia muziki pamoja, kwa sababu kama walisimama hivi baada ya kujitenga. Sasa yawezekana baada ya hiki tuweze kushuhudia uendelevu mzuri wa maongezi baina ya Offset pamoja na Quavo. Lakini pia ukiachana na yote yaliyokuwa yakiendelea ni kurusha balloons ambazo zilikuwa zikiashiria upendo na kukumbuka tumaini jipya, ambayo inaonyesha watu hao wakiwa wanarusha balloon ambazo zilikuwa zikiwaka mshumaa na hisi kuonyesha kwamba wamemiss ndugu yao, lakini pia wanatamani upendo na ukaribu wa waliobaki basi uendelee kuwa kama wanavyotarajia ama wanatamani kuwaona hawa watu wote wakiwa kwenye maelewano mazuri. Mbali na yote, kwenye page za kila mmoja, hapa namzungumzia Quavo pamoja na Offset, waliweza kuposti ama kushare matukio ambayo walikuwa wakiwa pamoja na mwenzao ambaye ni marehemu kwa sasa hivi. Offset aliandika happy birthday Rocket Man, the greatest touch I mean the greatest to touch a mic, best spirit ever, akiwa ameposti picha, ambatano la picha likiwa linaonyesha Offset pamoja na Takeoff. Lakini pia the same thing kwa Quavo ambaye ndiye ndugu yake. Kumbuka nilikupa story kwamba Offset ni rafiki tu wa hao washikaji na walimfanya tu kuwa ndugu, lakini waliokuwa ndugu ni Quavo pamoja na Takeoff. Sasa ndugu yake ama mpoa wake yeye aliposti picha wakiwa wadogo, na ni ambatano pia la picha likiwa linaonyesha Quavo pamoja na Takeoff, na akaweka Rocket, akaweka Broken Love, lakini pia akaweka njiwa huyu kuashiria kwamba amemiss kinoma noma ndugu yake ambaye wanampa jina la Rocket Man kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anajiita hivyo. Sasa dondosha comment yako wewe pia kama unahisi umemkumbuka kinoma noma marehemu Takeoff, na ni ngoma gani ya hao washikaji wote ambao kama kwa pamoja tunawaita Migos ilikuwa inakukosha kinoma noma ukiwaona anasema man, this ilikuwa kweli ni Migos. Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Thank you for your time, thank you for watching.